What? It's now time for that moment we've been waiting for. Last week we started our two-part series with the amazing Abel Mutua. Actually, did Willis say it's Abel or Abel? I think he said it's Abel Mutua. And I mean, he's a scriptwriter, he's a thespian, he's a content creator, and he's done such amazing big shows with regard to his life. You know, Wakurugenzi Mnajijua, such a huge, huge fan base. And you know what? Last week he just told us how he was able to start in this industry, how it has been. And right now, you know what? The next episode, which is coming right up, is all about his successes that he's had since he broke out big. All right, ladies and gentlemen, here is Mkurugenzi mwenyewe. Project yako imekuwa from Click Click Bang.
Yes, A Grand Little Lie.
Ehe, kuna Makosa ni Yangu hii ya juzi juzi December.
Makosa ni yangu. Yes. Yeah.
Hiyo do mnyi mnatoa wapi?
Good. You remember?
Nataka kujua ama ni hii story za mawash wash nini nini.
In fact, nimesikia hivyo juzi. Ah, nimesikia fiti.
Nilisikia
Sasa nimetoka.
ume make it.
Hey, hata nikaambia Philip, aliniambia asubuhi we were traveling, we were going to, I think tulikuwa naenda Ol Kalou. So mi nimeingia kwa parking asubuhi, Philip ananingojea hapo. Nilitoka hivi, yani alikuwa na beam na excitement. Ni buda.
Tumeambiwa si wash wash.
Tumeambiwa tuko wash wash. Ah, tulikuwa huko tunaruka ruka deadly.
Unajua hiyo sifa, hiyo si hatu kidogo.
Eh, hiyo hivyo unajua umemake it.
Hiyo ni big deal sasa umefika.
But you see, nilijua tu immediately mwenye amecome up na hiyo statement si mkurugenzi, because all our wakurugenzi have seen the process from simu exactly.
From simu from actually Instagram.
Even kwa the movies tulianza na hiyo A Grand Little Lie, tuli fundraise now, tunakaa chini tunawambia ni aje, us guys are producing, it costs X amount to produce.
Yes. Na Wakenya wanakuanga wapi tukitaka usaidizi?
Imagine wako guy, wewe uko na TikTok wanachangia watu huko mpaka yes, wako.
Wako wapi basi? By the way, ni kweli hata Eric Omondi akiweka kitu enyewe wako by the way, wako.
In fact hata
Maybe ni systems za gava, maybe hawapendi ama something like that.
ndio exactly.
Yeah.
Sisi hakuna time tushai roll out hiyo call ya sponsorship tukakosa.
Okay.
Wanakuja, in fact si urudisha do.
Ah, we acha.
I swear, juu si kuwa na cap, I swear, si kuwa na cap, hatuwezi borrow more than we need.
Ah, we acha.
So tukisema
Hii ingine ikibaki amsemangi hii ni proceeds go to different areas.
hiyo, hata tuna colleague tunawaambia kipole, najua tulikuwa tuchukue do kwako, unfortunately tusha hit ile.
Badala ya kurudisha hiyo dosi mnafaa kuwa mnaeka yani into mnatumia yani kama beti mnachangia hapo mnafinya kama thao tano hivyo.
Unairudisha aje? So do utachukua lakini utairudisha aje?
By then ni kweli. Lazima ya.
So si uborrow ile kitu tuko sure itarudi.
Okay. Okay.
So hivyo ndio tumekuwa tuki fundraise kutoka A Grand Little Lie.
So si wash wash ni do ya wakurugenzi, sponsors, hata si sponsors.
Na ndio jue si wash wash. Na hatunaga hata sponsors. By the way, kwa nini? We sponsors mbona hamtakagi mambo yetu?
By the way, mbona sponsors? Nafikiria kuna ma sponsors kama 1 million wanaweza.
The only time tumekuwa na sponsors kwa hii shughuli yetu ilikuwa hiyo time ya The Edge Convention South C.
Yeah,
A land company inaitwa Grand Acres wali come through sana.
Oh, niliona, Grand Acres, yeah, I saw them.
Hakuna wase wengine washai tu sponsor.
The only people na plus wakurugenzi.
But siwezi wa blame.
Okay.
Nimekushow film is almost non-existent in this country.
Yes.
So when you walk into a corporate office uambie nataka funding ya cinema, wanashindwa, okay, alafu utairudisha aje?
Yeah. Yes.
Juu hatujaiona cinema imewaka.
Hatujaiona sinema yenyu. Lakini kuulize, ikifika hiyo time sasa mmefanya like a movie kama hii sasa Makosa ni Yangu.
Yeah.
Na hiyo Makosa ni Yangu by the way, nilikuwa naona hizo ma snippets manze. Enyewe mko sawa. Yaani vile inakaa, unajua inakaa yani it is na mnaenda Netflix ama sikuwa niseme?
Ah, no. Sisi tuko open. Wakikam na deal fiti, tunaingia.
Yeah. Hiyo ni the standards yani mme create.
Yes.
Lakini sasa niulize, kama hii crew yako ya kushoot maybe ulikuwa na shoot nao leo 16.
Yeah. Yes.
Saizi kwa mayuni, yani vijana wamejaa talented.
Yeah. I know, man.
Hata si lazima wakuwe wameenda uni, wamejifunza tu.
Yeah.
Wataenda wapi? Editors, videographers, hawa wasi wataenda wapi?
Yes. Correct.
Hii industry itagrowaje mpaka tuweze kusema tumeemploy millions of youth wale wako interested na film?
Very nice. Wote. Exactly. Yani Betty, ka kuna swali mzuri ushawaiuliza ni hiyo yani. Juu
Utadu, mtadu, wana kina Phil.
so this is the reason why unaona tunakimbiza hii kitu ya sinema hivi, it has to make sense. So sisi kwa ile uwezo tuko nayo Tunataka to indoctrinate the people wajue kwanza hii nonsense ya kuconsume entertainment for free, hiyo haitawahi saidia mtu.
Enyewe, yeah, kweli.
Lazima learn kulipia entertainment sababu producing it first of all is very expensive.
Yes.
Why is it expensive, you may ask? It's because filmmaking is, I think, the only industry I know which employs people from multiple sectors.
Oh yeah.
Kwa sinema moja hivi, wacha tu nikupatie example ya Makosa Ni Yangu. We had carpenters, we had electricians, we had drivers, we had makeup artists, wardrobe stylists, we had technicians, our camera crew, lighting, sound, editors, we had caterers.
Oh, imagine. Camera crew.
Like kuna industries kama 17 kwa movie moja.
Wow. Imeshikilia movie moja.
So when you empower the film industry, you're creating employment.
Yes. You've empowered so many. Na iweze imagine event organizers wa Juice Party, ile Happy Country ya Crazy Kennar is all ya kina Terence, eh?
Ebu ona. Ona ya Crazy Kennar. Yes.
That's so many jobs. Mbona lakini wase waoni kwani gava si niliona nilicha Butita akiongea na
Kuna dem ako ni hiyo kitu. Na nini, na alisukuma ma points hapo. In fact, one of the meetings I was there, alisukuma.
alisukuma, lakini kuna results.
So
Unaona sasa hapo ndo shida inatokea.
hapo kwa results hapo ndio kidogo, but wacha, unajua tumesema nini?
Hakuna form 16 bado.
Yeah, kidogo hakuna evidence kwa karatasi, but sisi tutaifanya, we will force it until wase wakubali. That's the only way to do it. Juu ukingojea hawa wasee, hatutai move. The people who were before us walikuwa wanangojea hawa wasee.
Hauta move.
The people who came before them walikuwa wanangojea hawa wasee.
Yes. Wanangojea wase. So sisi tunawangojea.
So we'd be stupid to still continue waiting. Wacha sisi tujifanyie, tuongeleshe, si gava imelegealegea, tuongeleshe wakurugenzi, wakurugenzi, hivi ndio tunakacheza.
Nao hao ni chap chap. Unajua wakurugenzi unaweza anza tu nao kimchezo mchezo, tunataka hii do kesho.
Bro. Last week si niliweka kwa Instagram after, no, ilikuwa last week but one, wakati ile ngori ili happen ya Occupy.
Oh yes.
Nikaweka kwa Instagram kitu, actually hata Chris Kiro yushinda akisema sana.
Ile concert.
Chris yusema hizi shida zote za oh, Occupy, oh, kuna lapse kwa security kwa events zitaisha ile siku we will build a proper indoor arena.
Niliona mkitaka kuchanga hata.
Uliona hiyo post?
Mnaweka hapo kama stakeholder pia.
Betty, do you know niko na messages hapa?
Watu wanataka kufanya hiyo kitu indoor arena.
Yes. Last week tu nimekuwa na msee akaniambia, "I have 20 acres, bra. Mkiamua, I have 20 acres."
Jengeni. Mi kuna msee najua by the way, akona kama ka 50 acre mahali.
Walai.
Walai. Na wewe unajua nikimshow hivi ni simu tu moja.
Tujenge. Na unaona hivyo ndio ushakuwa sasa shareholder.
Mi sasa ni investor sasa.
Ni kuwasumbua tu.
Mi ni investor.
Bas.
But I wish you all the best. Sasa because time manze, alafu na hizi ma dumplings na ma sushi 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 sushi.
Asante manze. Jo. Hey, hata hatujakula manze.
Hizi ma sushi sushi.
Lazima zikuliwe.
Mpaka nimeanza kuteremsha mate.
I know, iko sawa, iko sawa.
So let me ask you, okay, other than everything that you've done, very quickly, what are you planning for this year?
Yes. Ah, very nice.
Because nataka pia tuongee story ya family man.
This year, yeah.
Wewe ni family man, kijana kijana hivi.
Ah, manze. I know, man.
But this year, what are you planning?
So this year will be heavily determined by how much we are able to sell the film that's already out.
Sasa wase sasa wa watch.
Hii Makosa ni juu the truth of the matter ni wase wanaona tuliokota do mob sana na hiyo event sababu, well, 6000 people wamekam.
Makosa ni ya. Alafu unajua Wakenya wanakwanga wanahesabu kama mseme patiko ya 2000 na mko 6,000, hiyo ni 66 billion.
Wanahesabu. Anapiga jo, anaona manze anasahau kuput up hiyo event.
Ni crazy.
We had the biggest screen on the continent.
What?
Hakuna screen ka hiyo ishaiwekwa kwa hii nini yote. We had 680 panels.
Panels. What?
So hiyo kitu haikuji hivi hivi, it's expensive.
Yeah, by the way, unajua Wakenya wanaona hivi wana calculate.
So ile pesa yote tulimake from the premiere ilienda kurudi kwa event.
To the movie. Oh, to the event itself.
Event. Movie hatuja nini bado.
What?
Hatujauza. So
Hii ni kazi mmejiwekea.
Betty, tusipouza hii movie tu recoup. Hivyo ndio tumerudi Kathonzweni. Walai.
Oh, eh?
So
Nyinyi wote mpaka na kina Mumbusi kila mtu.
exactly. So next week we are going for a storylining session.
So it has to sell. It has to sell.
Tunapanga movie ya next year.
Okay.
But it is very clear.
Movie ya this year. You know, tuko in a new year.
Oh, sorry, tumeshaingia new year ya this year.
Yeah. Okay.
But it is very clear, hata kila mtu anaenda hapo anajua. Hii yenye iko nje sahi isipo recoup, we have no business doing another one until tujue kwa nini hii movie haijarudisha. Juu we are making noise, we will still continue making noise, lazima hiyo movie recoup.
Wase, so to watch www.philtv.com.
Maze, please. .com.
To watch tu.
Na juu najua sijakwambia kitu ingine. So kuna movie ya Nigeria sasa ndio imechukua The highest grossing film on the continent. Mi nataka kuanguka nayo.
Anguka nayo by the way.
Nataka kuanguka nayo mbaya.
Hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu.
Juu hiyo movie ime gross 45 million bob Kenya shillings. Ah, hiyo tunaweza. Hiyo tunaweza.
Hiyo ni, I think hata nilikuwa na expect tutasema mingi because hiyo inakaa like a walk in the park for you guys.
Mi maze sioni kwa nini tusichukue hiyo rekodi.
Msichukue hiyo.
So mi nataka kuambia tu wasee wangu, nimepiga hesabu yangu ya haraka haraka. For us to make that 45 million bob, we need to sell 170,000 links. Kila link ni 250.
Ah, 250 hiyo ni pesa hiyo tunaweza hiyo tukini kujinyima tu lunch.
Maze, usininyime 250 yako na tunirekodi tunavunja.
So 250 times 170,000 links.
Yes.
You'll be able to hiyo ni kidogo.
Tutabeat hiyo record.
First of all, BK, team BK, wase wa TV47 tutaongea na wase pale tu unajua
Si ndio? Yes. Manze. Yes. Alafu also we are cognizant of the fact that si wase wengi wanaweza afford hiyo 250 juu wenyewe kwa wase wengine ni ngumu.
sometimes ni ngumu.
But we uko na uwezo mazee, unaweza nunua.
Naweza lipia msee. Mi sasa acha niseme naweza lipia kama wase watano hivi.
Now we are talking, guys.
Ndakutumia ka M-Pesa alert hapo saizi na uweke kwa Instagram.
Bas. Ah, yeah, nitaweka. Hiyo lazima. Betty amenunulia watu watano.
Watu watano.
Na by the way ukiwanunulia tunawatumia hiyo link. Si tu PR, tunawatumia wa watch.
Natumia link wa watch. Sawa. Haya, time because inaisha. I think tutakuwa na part 2.
Yeah.
Sasa Mutua ekangu kulie. Kwanza wewe ni Mkamba fula, wewe ni Kamba ile.
Kwa sasa nasemaga mimi ni Mkamba full.
Okay.
Kwa sasa.
Unataka tu vote zetu, unataka tu pesa yetu, lakini ni sawa.
Mtaona posta yangu.
Sasa family Judy wanaendeleaje Mumbusa? Is it being a dad to a 15-year-old?
Manze, juzi tu nilikuwa
Manze, udem anakanga ni kama anaweza kusomea.
kwanza mama yake namhurumia. Siku moja mama yake atafanya fanya mchezo, ataingiwa hedi hapo. So, oh, it's amazing, man.
But iko for how is it being a dad?
It's a bit scary how fast they are growing. Juu siamini niko na tu only 2 years na huyu mtoto. After 2 years unajua anaenda.
Oh, yeah?
Hao watu wakienda uni ni hivyo.
Ni kweli.
Na
Na mmesema mtaki mtoto mwingine, sijui mtakuwa lonely nyinyi.
manze. Hiyo ship si isha. Hebu imagine mtoto ako 15 alafu niongeze sasa guy naenda nursery kukimbia na gunia na niko miaka 46.
Shida iko wapi? Shida iko mnacheza zile dancing chair, unajua.
Manze.
Man, it was nice talking to you.
Manze.
Sijui ni kuambia nini, me I wish you the best. Uko na job. Hii industry wewe na kina Phil maybe kina Njugush naonanga na struggle daily na nini, but at the end of the day content is king, your content is amazing.
Tumeibeba kwa mgongo. Yeah. Exactly.
Tuko hapa kusupport.
Na si waga tunasema na Phil mazee, tunataka tupige hii kitu in such a way that when a kid tells their parent, "I want to be a filmmaker," they can look at Phil, myself, Butita, Njugush, Sele, Judy, and that parent goes like, "Yeah, I see why."
No, you're a role model. Ile ya ukweli, si ile si ukatanga. You sometimes si ile kuchocha, ni ile ya ukweli.
Si kunichocha ba ah, good.
Sasa hebu kula sushi tuone kama for real unajua kula ama ilikuwa tu nini.
Tugonge sushi. Kabla hata tufunge, wacha nikuje.
Kuja karibu, siwezi.
Ah, usiogope. Kabla nikuje, mimi nisiogope.
Ah, wewe usiogope. Wewe ndio unafaa kuogopa.
Kabla tufunge.
Sa hizi story sasa ndio inanishindanga sasa manze hapa hivi.
Yeah, top 6. Sasa hapa ndio nini inapimwa, unaona?
Sasa aki wala nimeshindwa.
Mtu yangu, mtu yangu, unajua bana, unafaa unakaa na sisi.
Cheki, unajua sa cheki. First of all,
Eh? Unafaa unakaa na sisi, mtu yangu.
by the way, mujua ni vile niko na pressure saa hizi. Acha nifanye hivi. Acha kucheka.
Eh, Betty, na nidhani wewe ni babi.
Ah, mimi ni babi but then mazee ni vile kuna makamera hapa hivi. Sasa nasikia ni kama sawa tu.
By the way, da uko tu sawa. Ah, inaweza. Alafu uniambie.
Mimi unajua mimi si Mchinese, unajua sasa kama ingekuwa muthokoi na nafaa kula nazo, I'm sure ningejua.
Oh, by the way, hata mimi nakuchocha tu, ni vile nimekuwa China 3 weeks ago ndio kwa maana nilikuwa mbaya. Iko sawa, si ndio? Sasa Philip anauliza kwa nini ukuji show yake as we are winding up.
Atoe kitu kidogo.
Ah, hata mimi nipatiwe kitu kidogo kabla hii ende on air. I want something small.
Bila atoboke wazee.
How much?
No, I'm kidding. Kwanza.
Anakudai sana pale. Ingia tu, mtajibamba.
Sawa.
Ingia tu.
Phil, I promise you. Ukinipigia nitachukua simu.
Yes.
Hata mimi niko na maswali mingi. Leo juzi unaongea sana huko kwa mtandao. Niko na maswali mingi ya kukuuliza.
Oh, alafu rudi YouTube.
Nitarudi YouTube, sawa.
Juu unachikisaka leo tungekuwa na conversation moja deadly sana ya 2 hours, lakini sasa umekatiziwa hapo dakika 20.
Haina. Because ya pale haina shida.
Rudi YouTube.
Sawa. Narudi YouTube, I promise narudi YouTube.
Iko sawa?
Alafu pia I promise Philip tutafanya interview na tutanunulia 5 people links.
Yes. Good. Yes. Ah.
Sijasahau.
Ah, mi.
Aya, thank you so much for watching. Acha ning'ang'ane hapa. Hebu Ebu just kuna time zingine najuanga sasa ile ukipelekwa date unajua sasa hizo lazima ujue.
Wengine? Unaniweka kwa maji. Hapo lazima ushine.
Sasa hizi ni ule sasa siko
Sahii inaleta kujua.
wewe ndio ulienda China.
Inanichenga hata mimi mazee.
Ah, yeah.
Haina mambo mingi, imagine vitu.
Lakini ingekuwa sasa nimepelekwa date.
Ingekuwa inashuka mbaya.
Ah. Ningekuwa nimepelekwa date sasa ningekuwa niko like, oh yeah, I really love sushi.
Sasa watu wa China wananiona nikikula hivi wanashindwa. Na vile huyu China alikuwa na struggle.
Oh, hivi.
Man.
All right.
Ah, iko tu sawa, man.
Thank you for watching. Acha tukule sushi.
Hiyo bambe guys. Hapo sawa. Oh, I love it, man. I love it.
That was so good. Huwezi kataa. I am so embarrassed. I'm so embarrassed that of all people, Mutua would be able to use the sticks more than I. I don't know. Maybe I'm more cow than he is, but I'm telling you that interview was so interesting. We laughed and laughed and laughed. It should have been maybe like an hour, but I'm looking forward to more and more of those outdoor recordings, and we'll be doing that more right here, of course, on this Friday. So we're going to wind up the show, but let me bring another beautiful girl, your lady.